Msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Haji Manara kwa mara nyingine tena ameibuka hii leo siku ya Jumatatu na kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na sakata lake, ambapo alipewa hukumu ya kutokujihusisha na masuala ya soka kwa kipindi cha miaka miwili, lakini pia faini ya shilingi milioni 20 ambavyo vyote kwa pamoja atatakiwa kuvitekeleza. Sasa katika mazungumzo ambayo ameyafanya hii leo na waandishi wa habari, kuna masuala kadhaa ambayo ameyazungumza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na nakala ya hukumu yake, akidai kwamba mpaka hivi sasa ameshindwa kuendelea na rufaa ama kukata rufaa kutokana na kamati ya maadili ambayo ilitoa hukumu hiyo kushindwa kumpatia nakala ya hukumu hiyo ili aweze kwenda mbele na kutafuta kile ambacho yeye anakiita kuwa ni haki kwa upande wake. Lakini mbali na hivyo, amemuomba waziri mwenye dhamana ya michezo hapa Tanzania kufuatilia kwa karibu swala hili, kulichunguza kwa kina zaidi ili kuona ukweli hasa ni upi na uongo ni upi, akimsema kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameapa katika viapo vyao kulinda katiba lakini pia kusimamia ukweli. Kwa hivyo wamemuomba pia katika hili asimamie ukweli. Lakini mbali na hivyo pia amezungumza kile ambacho kinaonekana kwa mujibu wake yeye kuwa ni kasoro kutoka kwa rais wa shirikisho la soka Tanzania bara, yani TFF, Wallace Karia, akisema kwamba amekuwa na kauli za vitisho na amekuwa akimfokea mara kadhaa kila wanapokuwa wamekutana katika shughuli mbalimbali za kimichezo, ikiwemo katika mechi, lakini pia shughuli nyingine ambazo zinahusisha tu masuala ya michezo. Amekuwa si mtu mwenye kauli nzuri hasa kwa upande wake, akiwataja baadhi ya viongozi kama ni mashahidi, akidai kwamba kauli hizo zimekuwa zikitolewa dhidi yake na mbele ya viongozi kadhaa ambao pia amekuwa akiwashirikisha na akiwauliza mbona rais huyu ananitamkia hiki. Kwa hiyo pia na wao wanafahamu hilo na mengine chungu nzima kuhusiana na kauli hizo, akisema kingine ambacho amekinukuu kutoka kwa rais huyu, anasema kwamba ukiachana na uongozi ama ukuu wa nchi alionao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi yeye ndo mtu wa pili kwa heshima na ukubwa ambaye anafuata kutokana na mchezo wa soka kuwa unapendwa zaidi hapa nchini na una watu wengi. Kwa hivyo yeye alistahili kupewa hata escort, hasa pale ambapo anapokuwa katika shughuli zake za kimichezo. Lakini pia mbali na hivyo, amezungumza kuhusiana na kile ambacho yeye anahisi kwamba shirikisho la soka kwa baadhi ya viongozi wana chuki binafsi na klabu ya Yanga, wana malengo ya kutaka kuikwamisha Yanga katika mipango yake, katika baadhi ya shughuli zake, ikiwemo wiki ya mwananchi ambayo huwa inachukua siku kadhaa kuelekea katika ile siku ya mwananchi, ambapo siku zote Yanga Afrika wamekuwa wakiwahusisha mashabiki wao kufanya shughuli za kijamii katika hiyo wiki, wengine wakionekana wakifagia katika mahospitali na maeneo mengine ya kijamii katika kuelekea siku ambayo hutumiwa na klabu ya Yanga kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wapya ambao wanakuwa wameletwa kwa ajili ya msimu huo, lakini pia wale ambao wamesalia katika klabu baada ya kupita mchujo, kwa baadhi labda pengine wameshuka kiwango ama wamepata klabu nyingine kuondoka katika klabu, na hivyo sasa kutambulisha ile listi nzima ya wachezaji ambao watatumikia Yanga katika msimu ambao unakuwa unafuata, lakini pia hutumika kwa ajili ya kuipima klabu hiyo ya Yanga ambapo hucheza na timu ambayo wanakuwa wameikaribisha wao, na hivyo kutengeneza burudani mbalimbali tu. Lengo ama nia na madhumuni ni kutaka kuwafahamisha mashabiki wa Yanga ni kitu gani ambacho kinakuwa kimeendelea ama ni nini ambacho kimepangwa kuwa katika msimu unaofuata kutoka katika klabu yao ambayo ni ya Yanga Afrika. Sasa kauli ambayo ameinukuu tena Haji Manara anasema kwamba Rais Wallace Karia alisikika akiwataja viongozi wa Yanga mara baada ya mechi kumalizika ya Coastal Union ya Tanga dhidi ya Yanga katika mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la Azam, yani Azam Federation Cup, mchezo ambao ulichezwa kule Arusha na Yanga kuibuka washindi, lakini ushindi akiupata katika njia ya mikwaju ya penalty. Sasa Wallace Karia kwa mujibu wa Haji Manara, baada ya ushindi huo akawa ametamka kuwa viongozi wa Yanga ndio ni kweli wameshinda, lakini katika nguo zao za ndani kumejaa vinyesi, kwa maana ya pengine labda alikuwa akimaanisha lile joto ambalo walikuwa nalo ama walikuwa wamelipata kutokana na siku hiyo Coastal Union ya Tanga kuwa wamecheza kuliko ambavyo watu wengine walifikiri, kwa sababu katika mchezo wa ligi kuu ambao uliwafanya Yanga kutangaza ubingwa walicheza nao na Yanga wakawa wamewafunga magoli 3. Kwa hivyo wengi waliamini kuwa Yanga angeshinda tena kirahisi sana kwa magoli mengi, lakini ikawa tofauti na ilibakia kidogo tu Coastal Union wao wenyewe wachukue hilo kombe, na hii ilitokana na dakika za mwisho sana Yanga kusawazisha goli ambalo sasa liliwapeleka katika penalty. Bila hivyo Coastal Union wangechukua ubingwa, lakini bahati haikuwa kwa upande wao. Sasa labda ndicho ambacho kilichokuwa kikimaanishwa kwamba ule wasiwasi waliokuwa nao viongozi wa Yanga na mashabiki ndio ambao uliwafanya pengine labda hicho kinachotajwa kuwa ni kinyesi kwamba kimejaa katika nguo ya ndani. Kuna mengi ambayo ameyazungumza, lakini kwa sisi tumekuchambulia haya na tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana sasa kutaka kujua ni nini kitafuata hasa kuhusiana na hiyo nakala ya hukumu atapewa ama itakuwaje, waziri atachukua hatua ama itakuwaje, lakini vipi uchunguzi utafanyika hasa kuhusiana na hiki ambacho Haji Manara anakisema ama pia itakuwaje. Yote kwa yote tunaendelea kusubiri, lakini mwenyewe anasisitiza kwamba yeye bado ni afisa habari wa Dar es Salaam Yanga Afrika na shughuli yoyote ambayo iko mbele katika klabu ya Yanga atashiriki moja kwa moja na atafanya, akisema kwamba hiyo hukumu haikuwa inamzuia yeye kufanya shughuli za klabu kutokana na kutokuwa amepata rasmi taarifa za hukumu hiyo, na yeye akisema kuwa yeye pia ameiona tu katika vyombo vya habari, lakini yeye kama muhusika hajapewa taarifa rasmi, kwa hiyo anachukulia ni taarifa tu kama taarifa nyingine ambazo sio rasmi. Kwa hiyo anaendelea na shughuli zake kama kawaida katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini pia tunakumbuka sana wiki iliyopita, ikiwa ni siku moja mara baada ya kutoka kwa hiyo hukumu, klabu ya Yanga walitoa taarifa rasmi ambayo ilionyesha wamesikitishwa na hukumu ambayo ilitolewa dhidi ya Haji Manara, na wao pia wakawa wameahidi kwamba watakuwa bega kwa bega na msemaji huyu Haji Manara katika kuhakikisha kuwa wanatafuta haki yake, ili kwanza yeye apate haki yake na aendelee na shughuli zake pamoja na familia yake, lakini pili kumfanya aendelee kuitumikia klabu ya Yanga kama vile ambavyo wao wamekusudia. Sasa hiki pia labda pengine ni kwa ndani kuna msukumo wa Yanga, ama Yanga pia watakuja kutoa na wao kauli nyingine kwa maana ya kumsapoti, ama itakuwaje? Pia tunaendelea kusubiri. Lakini vipi kamati nayo itakuja kujibu hizi tuhuma ambazo Haji amezitoa akiamini anaonewa, ama wao watanyamaza na kuendelea tu na utaratibu mwingine wa kisheria? Na watazama pia wachambuzi wa masuala ya michezo mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumza kila baada ya tukio la kimichezo linapotoka, lakini pia kila baada ya hukumu inapokuwa ikitoka, lakini hata wale ambao pengine wanaonekana labda wanapishana kidogo na Haji Manara mwenyewe amezoea kuwaita wanaharakati, wao pia watasema nini? Haya yote tunaendelea kuyafuatilia kwa karibu na tutakujuza bila wasiwasi wowote.